Tupo na kocha mkuu wa Simba Queens Juma Ramadhani Mgunda, Pep Guardiola Mnene yupo hapa airport na ni safari sasa ya kuelekea kule nchini Ethiopia. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam bwana, habari?
Salama, kitambo sana.
Na kweli.
Sio sisi tu, hata ambao wanakutizama pia wamekumisi.
Basi mandhari kuna usalama. Basi ni kheri pia. Tunashukuru Mungu kwenye hilo. Alhamdulillah.
Tuambie maandalizi ya kikosi chako kuelekea katika mashindano haya.
Nashukuru maandalizi yamekwenda vizuri. Tumetrain almost mwezi mzima. Kwa hiyo maandalizi hasa kwa kiasi kikubwa yamekamilika. Kwa hiyo kubwa tuombeane dua. Tuombeane dua. Tuombea hawa wandele wetu hawa wakafanye vizuri. Naamini kabisa kwa uwezo wa Allah itawezekana, kwa sababu Simba kama ise Simba tuna target yetu, tuna malengo yetu, na nchi kama nchi pia iko vile vile. Na dhamana hiyo tumepewa sie.
Sahihi kabisa.
Kwa hiyo kwa maana hiyo tunafahamu hivyo, tunaelewa. Basi kubwa ni kuendelea kwenda kuwaombea hawa watu, kuombea hawa wandele wetu, kuombea wasichana wetu hawa wanetu, basi heri ikapatikane, wakatimiza wajibu wao na kile ambacho tumekusudia kukipata tukakipata.
Kabla kuja kwenye malengo ya timu na ya nchi kwa ujumla, kila mwalimu huwa anatamani sana yanapokuja maingizo mapya yaweze kukliki mapema ili muunganiko wa timu uonekane. Yapo maingizo mapya kwenye kikosi chako, tuambie kuhusu mwangazo unaoona mara baada ya haya maingizo mapya kuja.
Ni kweli na kweli, na siku zote maingizo mapya yanatokana na mahitaji.
Yes.
Kwa hiyo maingizo mapya ambayo tumeingiza ni kutokana na mahitaji ambayo tulikuwa tunahitaji au mahitaji yaliyokuwa yamejitokeza katika timu. Kwa hiyo kwa ujumla wake mahitaji yameingia katika ule mfumo ambao tulikusudia, wako vizuri, tunakwenda vizuri. Naamini kabisa baada ya muda mchache basi kile ambacho tulikusudia kukipata kutoka kwao basi kwa uwezo wa Allah inshallah kitapatikana.
Baada ya muda mchache ni kwamba bado haijaenda 100%.
Baada ya muda mchache, maana baada ya mashindano, maana kwa tushaanza mashindano sasa mtaonaje? Ndio maana kwamba baada ya muda mchache, na maana kwamba baada ya kuanza mashindano basi ndio tutaona kile ambacho tumekitengeneza na kile ambacho tulikusudia kukifanya.
Mwalimu, mwa msimu mmoja mmekosekana kwenda kucheza michuano hii ya kimataifa.
Ndio. Ndio.
Pengine tuambie morali ya wachezaji kuelekea kwenye michuano hii.
Unajua siku zote jambo lolote jema lazima liwe na mafanikio. Kwa hiyo mtu yote ambaye anataka kufanya jambo jema kwamba makusudio yake awe na mafanikio. Kwa hiyo ukikosa jambo jema ina maana kwamba na mafanikio yanafanya nini? Yanakosekana. Sasa kwa kuwa tumefanya jambo jema, tumepata jambo jema, kwa hiyo matumaini ya kupata mafanikio ni makubwa. La, na niseme hawa vijana wetu, wandele wetu hawa, kwamba ni wao nao pia hii ni kazi kama kazi nyingine. Kwa hiyo kila mtu huwa na malengo kwenye kazi yake. Sasa wao wamefika mahali sasa wa kuonyesha kile walichokuwa nacho ili waweze kufika kule ambako wanakusudia kufika. Kwa nini nasema hivi? Mchezo wa mpira ni kama vile biashara ya kwenye mazao. Unalima ili baadaye upate soko ya kuuza. Hawa wachezaji wetu, wandele wetu, wanetu ambao wamefanya kazi ya kurudisha ile heshima kuwa mabingwa wa nchi ili wakatangaze biashara yao vizuri. Sasa ndio imefika wakati wa kupeleka mazao yao sokoni. Na kwenda kwenye East Africa Central ndio moja ya soko. Na mpira sasa hivi ni ajira kama ajira zingine. Kwa hiyo naamini kabisa wao wanatambua hivyo, wanaelewa hivyo, kwa sababu nazungumza nao sana. Kwa sababu mwisho wa yote mimi na technical bench langu, mwalimu Mgosi, wakina meneja, wakina Sofia, wakina nani, mwisho wa yote tutakuwa kwenye bench. Lakini atakayetangaza kazi ile ya kwao ni nani? Ni wao wenyewe. Kwa hiyo utayari wa kwenda kutangaza kazi yao niwahakikishie kwamba utayari huo uko kwa asilimia kubwa sana. Kikubwa tuwaombeeni.
Sawa, katika michuano ya CECAFA pengine Simba Queens ipo kundi B. Pengine zile timu kama nyinyi kama benchi la ufundi mmezifuatilia na kuziona zinacheza namna gani, pengine kuhakikisha mnaenda kucheza dhidi yao vizuri zaidi.
Kwanza mimi nikuhakikishie kwamba yale ni mashindano. Tunaenda kushindana na washindi wenzetu. Kila anayekwenda aliingia kwenye mashindano yale ni bingwa wa nchi yake. Kwanza mimi tuliheshimu hilo. Kwa hiyo tunaenda kucheza na mabingwa wa nchi zingine. Kwa hiyo haya mashindano ya CECAFA ni mashindano ya mabingwa wa nchi za CECAFA. Kwa hiyo tunaheshimu kwenye hilo na tahadhari zote za kucheza na mabingwa kama hao tumezichukua.
Kila la heri mwalimu.
Salamu alaykum.
Wa alaikum salaam.
Asante, njoni.